Global TV, tupo katika dimba la taifa Dar es Salaam, na huku ukiwa kama nyuma yangu baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wanawasili katika uwanja wa Taifa kwenda kumtazama mtanange kati ya Singida United dhidi ya Young African ambao ni wenyeji katika dimba hili la uwanja wa Taifa. Nyuma yangu kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kuingia, tutazungumza nao wawili watatu kuelekea mtanange huu ambao utapigwa majira saa 1 kamili jioni katika dimba hili la uwanja wa Taifa. Nini wanachokiona katika mtanange huu kuelekea zile dakika 90? Je, wataondoka na pointi tatu Yanga ama klabu ya soka ya Singida United? Mtanange kati ya Singida United dhidi ya Yanga leo hii katika dimba uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wewe kama wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Singida United ambao wanachukua katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama shabiki wa klabu ya Yanga, una neno lipi la kusema kabla ya mchezo huu kuelekea dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Kwanza hujakosea mtangazaji. Mimi shabiki wa kutupwa wa Yanga Afrika. Tumejiandaa vizuri. Wanasema mpira dakika 90. Singida wako vizuri, sio wabaya. Singida unaweza kufananisha na Mwadui. Sawa bwana. Mwadui wako wabovu sana. Au Singida wako kwenye perform pamoja, wanasema hali ya uchumi imeyumba. Hadi tunacheza maskini kwa maskini, leo tumekutana maskini kwa maskini. Hadi tumeyumba. Kwa mpira dakika 90, lakini kwa Yanga yetu sisi tunajua yule mkongo anachotaka ni dakika 90. Dakika 90 au dakika 30. Anataka Yanga ipate goli. Matokeo ya Simba na sisi tofauti. Mimi naweza nikasema kilichopita zamani hakiwezi kwa sasa, maana kocha alikuwa anatujua kimbinu, kocha alikuwa anajua timu ya Yanga kindakindaki, yupo Azam. Kocha alikuja sasa hivi Mkongo yuko tofauti na kocha alikuwa Singida. Zanaba hii usema msajili hawezi kujua Yanga ndani kiundakindaki ndani asili. Kocha wetu Mkongo anataka dakika 30 tumepata goli, na kila siku tunasema ndani ya dakika 30 hata nikutana na Simba ndani ya dakika 30 lazima Makambo au Ajibu lazima aweke ndani ya nyavu.
Ni kitu gani
Bila Ulaya Yanga Afrika wanapiga mpira chini, wana dribble, wanaangalia nani anaingia ndani ya kati. Tunaweka kuweka. Sisi hatuangalii mpira makela. Hatuwezi, tumefungwa hadi leo na Singida, tukachukua tupa tukichupa tukaanza kupiga viongozi wetu. Utakuwa ni upumbavu, ushabiki hewa. Ushabiki huko hivyo, kufungwa, kushinda.
Ushindi tu kikubwa, si ni ushindi, tuko vizuri blaza, hamna mtu asiyejua.
Haina kumbwela mzee baba.
Burudani safi yani. Si hatupo ligi yani. Yaani si ni ushindi tu mwanzo mwisho.
Yaani ni ushindi tu, ni uhakika. Na leo tuko hapa. Ni kubwa kijina lakini si kubwa kiushindani kwa sababu ukiangalia mechi tano Yanga zote tumeshinda. Kwa hiyo tunajivunia kitu hicho. Kwa hiyo hakuna kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo ni ushindi tu. Ndio maana tunajiamini.
Mustafa Musa kwa jina lingine Mlisho Alfani Ngasa Winga Teleza. Kwanza pointi tatu ndio jambo la kwanza kwa upande wa kila mshabiki wa Yanga. Hapa tulichopata ni kuja kuchukua pointi tatu kutoka kwa Singida.
Tunawaheshimu lakini tunawafunga.
Lakini.
Mtazamaji wa Global TV, ni mtanange wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Singida United dhidi ya Yanga. Ikumbuke Yanga ndiyo yupo nyumbani leo hii akiwakaribisha Singida United katika dimba hili la uwanja wa Taifa. Ni nani ambaye ataondoka na pointi tatu leo hii? Mimi sifahamu na wewe pia hufahamu. Kama wewe ni shabiki basi unaweza kuwa una matokeo yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa. Lakini kikubwa zaidi, shukrani kwa Vodacom ambao wananiwezesha mimi kuwepo mahali hapa na ninang'aa katika skrini hii ya Global TV, wakiwa wanamletea zawadi, wanakuletea zawadi wewe kama mtumiaji wao ili kuendelea kumfurahisha yule ambaye aliye rafiki yako au wewe mwenyewe kuendelea kujifurahisha kwa kukupa simu janja kabisa kutoka Vodacom, simu kama vile Tecno Fire kwa kiasi cha shilingi 195,000, lakini bila kusahau Tecno Itel Gado kwa shilingi 95,000 tu, ambayo inakuwezesha wewe kuperuzi mitandaoni kwa kasi zaidi na kuwa mahali popote pale ulipo nchini Tanzania. Chabo za nini? Ukiwa na Vodacom maisha yanakuwa safi kabisa. Lakini bila kusahau DStv, wao bwana wanakufanya wewe pia uendelee kufurahia maisha ukiwa na kingamuzi pekee cha DStv kinachokuwezesha kuweza kutazama mitanange mbalimbali ya ligi kuu mbalimbali, pia unapata katuni mbalimbali, pia tamthilia mbalimbali, ripoti mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali pia unayapata kupitia kingamuzi pekee cha DStv. Lakini bila kusahau chuo cha Kilimanjaro nao wananiwezesha kuwepo mahali hapa katika dimba hili la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naitwa Aaron Felix, nyuma kamera Esther Msofe, lakini nyuma yangu pia unaweza kutazama baadhi ya watu wakiendelea kuingia katika dimba hili la uwanja wa Taifa. Asante sana kwa kuwa moja kati ya watu wanaofuatilia Global TV. Ulipo tupo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Tabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.